Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliendelea siku ya Alhamisi kwa michezo takriban miwili, ambapo timu ya Simba iliweza kushuka dimbani dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na Simba kuibuka na ushindi goli 3-0, hivyo Simba kukwea kileleni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mara baada ya mechi kumalizika, kocha wa Simba Patrick AUSSEMS alizungumza yafuatayo.
No, we made a consistent game. I think the same than against Azam. We had the management of the ball, we have the opportunities, we have the management of the tempo. The biggest difference is that today we score. So it's 3-0. So during 65 minutes, 70 minutes, I was very satisfied. I'm not satisfied about the last 20 minutes because we had opportunities to score a fourth or a fifth goal, but mostly we took it a little bit more comfortable, and we let them have some opportunities, and that's things we don't have to do. It's not a surprise. You know that from the beginning of the season we are playing an offensive and an attractive football. So and I make this rotation, so it means that Kagere, Bocco, and Okwi, they have a lot of opportunities, and they are good players, so they score. So it's a good thing. It's a very, very good thing. It's really not a surprise for me. Just John felt a little pain in his hamstring, so I just told him that he should maybe let me know before to make the substitution before. But I think it's not very serious. He stopped at the right time. So now we will focus on the recovering, and we will come back here on a Sunday to take 3 more points.
Lakini pia upande wa kocha wa Mtibwa Sugar Zuber Katwila alikuwa na haya ya kusema, huku akikiri kuwa Simba wamewaweza.
Kikubwa unajua mchezaji anapokuwa anacheza mechi kama hii, anacheza mechi dakika 20, 30, anaona kama anafanya vizuri, basi muda mwingine huwezi jua ana relax au anafanya mpaka akifanya kosa anaona ndo anaamka anaenda kutaka kufanya kitu kingine cha kusema kusawazisha. Lakini yote na yote sisi tulijiandaa kucheza na hii game ili kupata matokeo mazuri, lakini bahati mbaya tukaruhusu magoli, na unaona magoli yenyewe tulioruhusu ni unaweza kusema mepesi, lakini wenzetu walikuwa wametengeneza na walikuwa wanakimbia kwenye space ili ku create nafasi na kuishake defense yetu na kufanya makosa mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio faida waliokuwa nayo, na sisi hasara tuliokuwa nayo hiyo kuruhusu wale kukimbia kwenye nafasi mpaka kuruhusu yale magoli. Kusema ukweli tumeruhusu goli nyingi ambazo kwa za aina moja. Kuna plani mbili, kuna jilinda na kushambulia. Unategemea unacheza away, unacheza nyumbani. Kwa hiyo unapocheza away na timu kama hii lazima uje na plani moja ambayo kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Lakini inapofeli inabidi na wewe uangalie plani nyingine ili kuangalia yale makosa uliyofanya kama unaweza kusawazisha. Lakini lazima uheshimu mpinzani wako jinsi anavyocheza, yuko nyumbani, anachezaje na wachezaji gani ambao kuwa nao ili ambao kwa wewe unaweza kukabiliana nao ili kupata matokeo.
Lakini mbali na hayo, bodi ya ligi iliyo chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF imetoa tahadhari kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu bara ikiwemo Simba na Yanga kuwa makini katika mechi za mwisho na kusema kuwa inatuma watu maalum kufuatilia mechi hizo ili kuepuka upangwaji wa matokeo. Ligi inafikia tamati Mei 28 ambapo hadi sasa bingwa bado hajajulikana. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amesema kuwa wanawatuma watu maalum kufuatilia kila mchezo inayochezwa kuanzia sasa ili kila timu ipate matokeo kulingana na jinsi inavyocheza. Suala la timu kulalamika lipo wazi, hivyo tunahitaji kuwatuma watu maalum kuweza kufuatilia mechi zitakazochezwa kwa kuwaongezea wale waliokuwepo ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na kuepuka upangwaji wa matokeo. Vile vile mechi zote tutahakikisha zinaonyeshwa live ili tupate kuona kila kitu kinachoendelea, amesema Mguto ambaye ni kiongozi wa Coastal Union. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia. The Rich Voice. E bwana, mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari?
Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje? Kwa mfano, ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha.
Unakosaje kwa mfano?
Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.